Farao alikuwa ni mtu, na Farao hakuwa anataka Israeli waendelee mbele, na ndio maana alikuwa anawafuata kwa nyuma haraka haraka awaue au awarudishe kule Misri. Hakuwa anataka waendelee mbele. Kwa hiyo kama Farao alikuwa ni mtu na hakuwa anataka Israeli waendelee mbele, manake pia kuna watu ambao wanaweza wakakuzuia usiendelee mbele. Sasa nilizungumza jana dalili zao ambazo kwa wale waliokuwepo jana wanakumbuka vizuri ya kwamba kuna watu ambao ni wanaweza wakakupunguzia mwendo, ndio hao ambao wanaweza wakakuzuia usiendelee mbele. Wangapi wameelewa hapo? Lakini jambo la pili au kizuizi kingine cha kuendelea mbele ni vitu vya asili. Vitu vya asili. Vitu vya asili kwenye familia au kwenye ukoo vinaweza kukuzuia kuendelea mbele. Ni vitu vya asili kwa nini? Kwa sababu bahari ya Shamu ni kitu cha asili ambacho kimeumbwa na Mungu. Bahari ya Shamu haijawekwa na mwanadamu. Bahari ya Shamu Mungu ndiye ambaye ameiumba. Alafu ndo ambayo ilikuwa kizuizi. Kwa hiyo kama bahari ni kitu cha asili kilichoumbwa na Mungu, kiliwazuia wana wa Israeli wasiendelee mbele, maana yake kuna vitu vya asili vinaweza kuwepo kwenye familia au kwenye ukoo vikakuzuia kuendelea mbele. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Viko vingi, viko vingi sana. Na kimoja hapo wakati mwingine ni kile ambacho umetamkiwa wakati ambao ulikuwa tumboni, ulitamkiwa nini? Au ulipozaliwa kilitamkwa nini? Na ninaposema vitu vya asili, manake ni vitu ambavyo vinasababisha ukomo fulani kwenye maisha ya mtu, lakini huyo mtu hajavisababisha, ila tu amekutana navyo automatically vikamzuia. Ndio nazungumza juu ya vitu vya asili. Manake wewe mwenyewe hujahusika, ila tu umekutana navyo vikakuzuia mahali. Sasa kimojawapo ni yale matamko ambayo ulitamkiwa wakati uko tumboni au baada ya kuzaliwa. Na kuna watu ambao wamezuiwa kuendelea mbele kwenye maisha yao kwa sababu ya vitu vya asili vya namna hii, kile ambacho ulitamkiwa ulipokuwa tumboni au baada tu ya kuzaliwa. Kwa sababu unajua mtoto akiwa tumboni huwa anasikia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Alafu muangalie jirani yako, mwambie ulisikiaga nini? Bwana asifiwe. Alafu kuna mwingine alikuwa anasikia tu ngumi mchungaji zinatembea huko ndani. Unashangaa mtoto anazaliwa ana defense mechanism. Yaani ukiona kaubabe ubabe tu unamwambia njoo, kako hapa, kako hapa, unamwambia njoo, siji. Unasema katoto haka njoo, siji. Unajiuliza katoto kwanza hakana hata mkono, nikikaweka hapa hakatoshi. Katoko namna hii, kanatoa wapi ujeuri namna hii? Kumbe wakati kako tumboni huko ndani kulikuwa na mabondia wakina Mandonga walikuwa huko ndani. Kwa hiyo wakati wanaenda mtoto anasema ngoja niombe nianze kupiga push up kuanzia huko tumboni. Unashangaa mtoto anazaliwa kababe kababe, ila kumbe kamlisikiaga wapi? Kakiwa tumboni. Oi, hem tupungiane kanisa, Bwana asifiwe. Au je kuona mtoto mwingine ni mdogo kadogo, ila kananena kwa lugha, kanaomba. Msika muombe, kasema mama ngoja niombe, kanaomba hapo kweli. Unajiuliza aka mbona kadogo sana, mambo kamejulia hapo. Kumbe wakati alikuwa tumboni alikuwa anasikia tu kunena kwa lugha huko ndani, rapo popo. Baba amekatiza mrasha taya papa, mama naye amekatiza, anachukua kitenge reko kopo. Yaani ngoja niombe ujazo huko mtumboni. Unashangaa mtoto anazaliwa ananena nena kwa lugha alijifunzia kutoka tumboni. Sasa mwangalie jirani yako, mwambie wewe ujifunza nini? Kanisa, Bwana asifiwe. Unashangaa mtu ni mbea mbea. Oi, mimi sijasema neno. Yaani mtu mbea mbea, ila kumbe alianzia wapi? Kwa sababu mama alivyokuwa tumboni, mama alikuwa mbea mbea, alikuwa atulii. Yaani ubuyu ulikuwa mwingi mwingi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mbona amina zimepungua? Kanisa Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu vya asili vinaweza vikakuzuia kuendelea mbele. Kwa nimetoa tu mfano kile ambacho ulitamkiwa ulipokuwa tumboni au ulipozaliwa. Sababu kuna wengine walipozaliwa tu, walipokuja kukuangalia, babu amekuja pale au si nani, alivyokuona tu akasema, yaani huyu kama babu yake. Unaona na hivyo vimacho, unaona na hiyo pua hiyo kama babu yake. Unashangaa kweli kama babu yako alivyo ndivyo nawe ulivyo. Unasema imekuaje? Kumbe ulipotamkiwa maneno ni roho. Ndio kuzungumza hapa, ulipotamkiwa kuna vitu ambavyo vinahama namna hii. Kanisa Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja, si kama nimewahi kusema hapa, yule mama alijifungua.
Alijifungua akapata mtoto wa kike, ila alikuwa anataka mtoto wa kiume. Alipojifungua mtoto wa kike, nesi amekuja ambaye, mama hongera, umepata mtoto wa kike. Akasema, ya Mungu amenijazia jazia tena ya kike. Sasa mkishasikia hivyo mjua kwanza ni kabila gani mpaka hapo. Kanisa, Bwana asifiwe. Alivyosema namna ile, wakati anataka amnyonyeshe mtoto, mtoto akagoma kunyonya. Na mama, mnajua hapa mtoto akizaliwa inabidi aanze kufanyaje? Kunyonya. Mtoto akagoma. Yule mama akaita, angalau alikuwa anajua jua watumishi, akawapigia simu, mtumishi, naomba uje uniombee, kuna maroho ya mauti yananifuatilia, yanataka mtoto asiishi. Watumishi wa Mungu wakaenda pale wawili, akamtafuta mwenzake akaenda naye, wakafika pale. Kama kawaida watumishi wa Mungu saa nyingine tuko makini kwenye kuvunja, wakajua kabisa hapa ni maroho, lazima ni maroho. Kwa hiyo hawakuuliza kwa Mungu, wakaanza kuvunja, tunavunja maroho ya mizimu ya ukoo, maroho ya mizimu ya shangazi, ya mama mkwe, ya mama mdogo, wakavunja, wakavunja, wakavunja. Alafu baadaye Roho Mtakatifu anawaambia, nyie mbona mna nani? Mwambieni huyo mama amuombe mtoto wake msamaha. Wala watumishi kwanza wakashtuka kidogo, Roho Mtakatifu mbona sijakuelewa? Yaani mama amuombe mtoto msamaha kwa kosa gani? Yaani hata tukimwambia hata tuelewa. Yaani kwamba amekosea kumzaa au imekuwaje? Amuombe kwa kosa gani? Wakaambia yule mama, Roho Mtakatifu anakuambia tu umuombe mtoto msamaha, sasa hatujui kuna shida gani. Yule mama akasema, unajua watumishi wa Mungu siku hizi ndio najaribu kuanza akili zenu siku hizi zimeanza. Sasa mimi mtoto nimemzaa mwenyewe, ndo amezaliwa tu, nimemkosea nini? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yule mama akakaa akatafakari, nafikiri Roho Mtakatifu tu akamsaidia, akakumbuka pengine yale maneno ambayo aliyatamka. Akasema pengine inawezekana labda ndio shida. Akaanza akamchukua mtoto wake akampakata vizuri, akamwambia, mwanangu, nakupenda sana, karibu. Nilikuwa natamani wa kiume lakini Mungu ameletea wa kike, nakupenda, karibu. Akaongea pale maneno mazuri mazuri. Baada ya pale ndo anataka amnyonyeshe. Yaani kabla hajamaliza mtoto mwenyewe anaanza kutafuta tafuta nani, akaanza kunyonya saa ile ile. Wala watumishi wanashangaa tu pale, kumbe kulikuwa hamna cha kukemea, kulikuwa hamna cha kuvunja, kulikuwa hamna cha roho za mashangazi. Ilikuwa ni swala tu mama amemkosea mtoto, aombe msamaha, mambo yakae sawa. Sasa nilichotaka uone ni kwamba yule mtoto alikuwa ameshazaliwa na roho ya kukataliwa. Maanake inawezekana angetafutiwa maziwa mengine akanyonya akakua akakua, lakini kwenye maisha yake asingekuwa mtu wa kufanikiwa. Kila ambacho angekuwa anafanya kingekataa. Kwa nini? Mama yake alisema nilitamani wa kiume, Mungu akaletea ya kike. Yale maneno aliyotamka yalikuwa tayari ameshamwekea zuio. Asante Yesu kwamba Mungu alimsaidia na ile kitu kikaondoka. Ila kuna watu ambao tumeshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya vitu vya asili vinavyotokana na maneno uliyotamkiwa ulipokuwa tumboni au baada ya kuzaliwa. Wangapi wamenielewa hapo sasa? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Lakini pia wakati mwingine jina ulilopewa ni kitu cha asili ambacho kinaweza kikakuzuia kuendelea mbele, kwa sababu jina huchagui. Labda ukishakuwa sasa unaamua kubadilisha. Kuna wengine wanaamuaga kubadilisha, ila jina huchagui. Yaani hilo hilo ulilonalo umejikuta tu umekuwa unaambiwa jina lako unaitwa fulani. Tena ulivyokuwa mdogo, tukija kukuangalia pale tunakuuliza unaitwa nani? Unaitwa nani? Unatutajia kajina kako hako. Lakini sio kwamba ndio ulichagua, ila ulipewa. Ila kuna wengine ambao kwa sababu ya majina waliopewa kuna namna ambayo yamesababisha wasiendelee mbele. Kunapozungumza vitu vya asili ni vitu vya namna hii ambavyo vinaweza vikawepo kwenye maisha ya mtu, hajasababisha yeye, ila vikamzuia. Sababu bahari ya Shamu sio wana Israeli waliiumba. Oi, kanisa, haleluya. Yaani bahari ya Shamu haikuumbwa na wana wa Israeli, ila iliwazuia. Kwa hiyo kuna vitu vya asili viko kwenye maisha ya mtu, sio yeye amesababisha, ila tu vinamzuia. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu aingilie kati katika semina hii. Kila chochote cha asili kinachokuzuia kuendelea mbele, Mungu akiondoe, Mungu akigawanishe kiondoke, ufike ulipokusudiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Washindi sema amen. Lakini pia agano ambalo mtu ameingia na miungu linaweza likamzuia kuendelea mbele. Agano ambalo mtu ameingia na miungu linaweza likamzuia kuendelea mbele. Na ninaposema miungu, maana yake wengi sana zamani tumetokea kwenye familia ambazo zilikuwa zinaabudu miungu mingine.
Na kuna vitu ambavyo vingine bado havijatengenezwa, kuna wengine bado hawajapata neema pengine ya maarifa na kuomba, kwa vile vitu bado vipo vinafuatilia. Sasa kama kuna namna ambayo mtu ameingizwa kwenye agano na miungu mingine, kile ni kitu cha asili ambacho wengi wamejikuta tu wameingizwa namna hiyo. Sababu kwa mfano kuna wengine unakuta alikuwa anafanya matambiko, anafanya ibada, wanapeleka majina yako kule, wanakutamka kule. Sio kwamba umetaka, haujajitamkia, ila tu umejikuta wameingizwa na wao. Sasa ni kitu ambacho sio wewe umesababisha, ila kinaweza kikakuzuia kuendelea mbele kwa sababu ya yale ambayo yalitamkwa au ambayo yalifanyaje, yaliyofanyika. Na unajua miungu yoyote kabla haijaanza kumfuatilia mtu, mara nyingi inatafutaga kufanya agano na huyo mtu. Miungu yoyote kabla haijaanza kumfuatilia mtu huwa inatafuta kufanya agano na huyo mtu. Na unajua ili agano lifanyike lazima kuwe na pande mbili. Lazima awepo kuhani, lazima iwepo madhabahu, lakini lazima awepo wadhamini. Na ndio maana watu wanapokuja kuingia kwenye agano la ndoa takatifu hapa madhabahuni, kuna kuwepo na kuhani, mchungaji, alafu kuna kuwepo na wadhamini wa ndoa. Kazi ya mchungaji ni kuwaingiza kwenye lile agano la ndoa. Kazi ya wadhamini ni kusimamia au kutunza lile agano la ndoa lisivunjike. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Sasa na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Miungu mingine kabla haijaanza kumfuatilia mtu inatafutaga sana kufanya agano na yeye. Na kuna haya mambo mawili, kuna kuaga na makuhani wanawaingiza, alafu na kuaga na wadhamini pia wa hilo agano. Na nimekuzungumza hapa nikasema mara nyingi unakuta kwa mfano kule kwetu Uchagani, unakuta mara nyingi unakuta mabibi au mashangazi mara nyingi ndio unakuta wanaingiza ingiza watu huko kwenye hayo maagano. Achana na hawa sasa hivi angawa ameanza kuokoka okoka kidogo. Lakini zamani ilikuwa, na ndio maana unakuta wengine, hata wengine mko hapa, kitovu chako bibi alipewaga kikachimbiwa kwenye mgomba. Wengine wameshtuka, Yesu, tumishi kile cha kwangu kitakuwa wapi? Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani unakuta mara nyingi wao ndio walikuwa wana. Sasa ukijiuliza kwa nini wao? Na ndio maana wengine hapa unakuta kwa mfano kwenye maeneo mengine unakuta kabla kijana hajaoa, shangazi ana nafasi kubwa sana. Shangazi ana nguvu, yani shangazi anaweza akasababisha ukaoa au usioe. Sasa kwa nini yeye? Sasa wakati mwingine wale wanatumikaga kama kuingiza watu kwenye viagano fulani fulani. Kwa hiyo kama pengine mfano wadhamini mara nyingi kwenye maagano ya kimiungu vinakuaga ni vile viungo ambavyo watu wanatoa. Wengine wanatoa kucha za kwanza, wengine nywele za kwanza, wengine kitovu. Vile vinasimamaga kama wadhamini. Ndio maana tunaweza tukamwombea mtu afunguliwe, labda amefungwa. Unaomba, unaomba, alafu unasikia mamizimu anasema huyu ana jina letu, huyu kitovu chake tunacho. Ukishasikia namna hiyo, maana yake kuna agano aliingizwa na miungu. Ile kitovu au lile jina linasimama kama mdhamini wa lile agano mpaka uanze kushughulika na lile wadhamini waondoke, alafu baadaye ndipo umuombe huyo mtu atoke kwenye hicho kifungo. Wangapi wamenielewa hapo? Kwa nitaka uone vizuizi vya kuendelea mbele. Kwanza kuna watu, pili kuna vitu vya asili, sababu bahari ya Shamu ilikuwa ni kitu cha asili kiliwazuia. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kukuzuia kuendelea mbele ni vile unavyoviona nyuma yako. Vile ambavyo unaviona nyuma yako. Vile ambavyo unaviona nyuma yako vinaweza vikakuzuia kuendelea mbele. Na wana wa Israeli, kimojawapo pia ambacho kiliwazuia wasiendelee mbele ni kwa sababu kwenye akili zao walikuwa wanawaza masufuria ya Misri, ya nyama na vitu vingine. Kanisa, haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao nimetaja nyama tu wamemeza mate. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Sasa na ndio maana unasawa namwambia Musa, yani bora tungekaa kule Misri kuna masufuria kule na vitu gani. Maana yake, na ndio maana kuna mtu mmoja amewahi kusema akasema ni rahisi kuwatoa wana wa Israeli Misri, ila ni ngumu kutoa Misri ndani ya wana wa Israeli. Si mmenielewa? Yaani kuwatoa Misri ni rahisi, ila kutoa Misri ndani yao hiyo ni kazi nyingine. Sasa kulikuwa na kizuizi fulani kilikuwa kwenye fikra zao Kiasi kwamba kila saa walikuwa wanatamani kule nyuma, walikuwa wanatamani masufuria, wanatamani ulivyoviacha. Na ndio maana kuna wengine ambao kinachokuzuia kuendelea mbele ni vile ambavyo unaviona nyuma yako. Kuna wengine ambao nyuma yao wanaona maumivu, wanaona watu waliowaumiza, ndani yao wanaona tu uchungu. Kuna watu ambao nyuma yao wanaona maneno fulani ambao wamekutamkiwa ya kushindwa. Ukienda na hali ya namna hiyo, utashinda kwenda mbele kule Mungu alipotaka. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Sababu kuna wengine ambao wana kinachowazuia kuendelea mbele. Kuna watu ambao wamekuumiza, wamekuumiza kwenye maisha yao na bado wanatembea na uchungu. Na Biblia inasema nitaenda polepole siku zangu zote kwa sababu ya uchungu. Ukishakuwa na uchungu unasababisha uende polepole kwenye maisha yako. Sasa wana wa Israeli pia kile ambacho walikuwa wanakiona kule nyuma, walichokuwa wanakiwaza kule nyuma, kilichokuwa kule Misri, kuna namna pia kilikuwa kinawazuia kuendelea mbele. Kwa hiyo kile unachokiona labda ni uchungu watu waliokuumiza, au kuna mwingine amekutamkiwa maneno fulani, mwingine alitamkiwa tu na mtu kwamba wewe hautafanikiwa, wewe sio mtu wa kufanikiwa. Mwingine anatembea na lile neno, hata akifanya kitu kikigoma, mimi nilishaambiwa sitafanikiwa. Mwingine ashaambiwa hautaolewa. Kwa hiyo kijana akija akiimba wimbo ulio bora alafu baadaye akakimbia, sema lakini mimi nishaambiwaga sitaolewa. Yaani kuna maneno fulani unatembea nao ya huko nyuma yanaweza yakakuzuia kuendelea mbele. Ni wangapi wameelewa Mungu alichozungumza jioni ya leo? Hebu mpa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Nataka tuende kuomba hapa, nataka tuende kuomba mambo mawili. Na kila siku tutakuwa tuna ajenda mbili za kuomba kila siku. Leo nataka tuende kuomba ajenda mbili na ambazo utaendelea kuziombea usiku wa leo na kesho mchana. Tukikutana tena jioni tunakupa agenda nyingine. Nimesema tunatamani tuwe na muda mrefu wa kuomba. Kwa nimeweka utangulizi wa hayo mambo machache leo. Kumbuka ya kwamba Mungu anataka uendelee mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali anataka ufike, anajua namna ya kuendelea mbele, lakini pia kuna anataka ujue katikati ya hali yoyote bado unaweza kuendelea mbele. Jambo la pili nimekwambia, ili kuendelea mbele lazima kuna mambo unahitajika kufanya. Na jambo la tatu, unaweza kutamani kuendelea mbele lakini kukawa na vizuizi vya kukuzuia ambavyo tutakuwa tunashughulika navyo kwenye maombi. Sasa andika ajenda za maombi ambazo tutaziomba leo kwa hizi dakika tulizo nazo, alafu pia kesho tutapata muda wa kuendelea na ajenda nyingine. Kila siku tutakuwa tuna ajenda mbili za kuomba. Ajenda ya kwanza, omba Mungu atumie ulichonacho mwaka huu ili ufanyike baraka. Omba Mungu atumie ulichonacho mwaka huu ili ufanyike baraka. Yeremia 51 mstari wa 20 na 23. Yeremia 51 mstari wa 20 na 23. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni rungu langu na kwa wewe nitavunja vunja na kuharibu. Kama Mungu anamwambia wewe ni rungu langu, kwa wewe nitavunja na kuharibu, manake Mungu anaweza akakutumia pia, anaweza akatumia ulichonacho kwa ajili ya wewe kufanyika baraka. Kwa hiyo ajenda ya kwanza ambayo tutaenda kuomba hapa, kila mmoja mwambie Mungu, mwaka huu tumia nilichonacho nifanyike baraka. Tumia kazi yangu, tumia ujuzi wangu, tumia taaluma yangu, tumia maisha yangu. Kila mmoja mwambie Mungu, tumia kila nilichonacho niweze kufanyika baraka. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Lakini ajenda ya pili, omba Mungu azuie mishale ya uovu dhidi yako mwaka huu mzima. Omba Mungu azuie, au unaweza ukasema omba Mungu azuie mabaya yasiwe juu yako mwaka huu mzima. Omba Mungu azuie mabaya juu yako. Omba Mungu azuie mabaya juu yako. Kile kitabu cha Zaburi ya 91, huu ni mstari wa kusimamia. Zaburi ya 91 mstari wa 10. Zaburi ya 91 mstari wa 10 anasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe. Kwa nataka tuende mbele za Mungu kwa hizi dakika tulizonazo. Mwambie Mungu atumie chochote ulichonacho mwaka huu ufanyike baraka. Lakini baada ya hapo, omba Mungu azuie mabaya yasikupate, azuie magonjwa, azuie hasara, azuie uharibifu wa kila namna kwako mwenyewe, kwa watoto wako, Kwenye kazi yako, kwenye kila ulicho nacho, anasema mabaya hatakupata. Kamwambie Mungu ya kwamba mabaya yasikupate mwaka huu, kwa sababu tukishaomba Mungu akufanye baraka, alafu tusipoomba azuie mabaya, kuna vitu bado tunaweza tusivione. Wangapi wameelewa nilichosema? Basi naomba uweke vitu vyako vizuri, simama hapo ulipo, tuende kuomba. Tuende kuomba. Hizi ni agenda ambazo tutatembea nazo, lakini kesho tutakuwa na agenda nyingine. Lakini hakikisha leo usiku pata muda wa kuomba, kesho mchana toka kwenye maombi ya mfungo. Usije tu ukafunga bila kuomba. Yaani ukifunga bila kuomba ni sawa tu na umeshinda na njaa. Kanisa, haleluya. Yaani ukifunga bila kuomba ni sawa tu na bora tu ungekula, tujue tu umekula. Kwa hiyo nimekupa hizo agenda ili angalau kila siku tuwe tuna kitu cha kuombea. Mungu atumie chochote ulicho nacho, lakini baada ya hapo azuie kila ubaya usikupate mwaka huu. Nyosha mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na neema yako jioni ya leo. Nimeelewa ya kwamba nitaendelea mbele katika mwaka huu. Sitazuiwa na watu, sitazuiwa na asili, sitazuiwa na mambo ya nyuma. Nitaendelea mbele kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, sawa sawa na Mwanzo 12 mstari wa 2, ninaomba e Bwana, katika mwaka huu, tumia nilicho nacho, nifanyike baraka, nifanyike baraka. Kila nilicho nacho ukitumie, nifanyike baraka, nifanyike baraka, nifanyike baraka katika mwaka huu, kwangu mwenyewe na walionizunguka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja nena mbele za Bwana na hilo ombi. Omba Mungu akufanye baraka. Omba Mungu afanye baraka, akufanye baraka mwaka huu, akufanye baraka mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako jioni ya leo. Baba, umetusemesha ya kwamba tuendelee mbele bila kujali mazingira tulio nayo. Lakini e Bwana, tunakuja na ajenda jioni ya leo. Tunaomba e Bwana utufanye baraka. Tumia tulicho nacho kutufanya baraka. Tumia kazi tulizo nazo kutufanya baraka. Tumia biashara tulizo nazo tufanye baraka. Tumia ujuzi tulio nao tufanyike baraka. Tumia taaluma tulizo nazo tufanyike baraka. Tumia huduma tulizo nazo tufanyike baraka. Tumia chochote tulicho nacho tufanyike baraka. Tufanyike baraka mwaka huu 2024. Niwe baraka, niwe baraka, niwe baraka. Kila mmoja omba, omba Mungu akufanye baraka kwako mwenyewe na kwa waliokuzunguka. Mungu atumie chochote, mruhusu atumie chochote, mruhusu atumie chochote. Ruhusu atumie chochote, ufanyike baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaombea watoto wako, kanisa lako e Bwana, tumia kila walicho nacho, wafanyike baraka, wafanyike baraka, wafanyike baraka. Oh, mwaka 2024 nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka katika huduma ulionipa, nifanye kuwa baraka. Nafasi ulionipa nifanye kuwa baraka. Kila utakaponipa kusimama madhabahu yeyote, niwe baraka, niwe baraka. Omba, omba, omba Mungu akufanye baraka, akufanye kuwa baraka katika mwaka huu mzima. Raso ya pako rakokoposaka mandara pakota ya basaka arabasiki risa ya manta raso paramasaka. Baba, nifanye baraka, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka mwaka huu mzima. Niwe baraka kwa walionizunguka, niwe baraka kwa kila nitakayekutana naye, kwa wakubwa na wadogo, kwa wakubwa na wadogo, nifanye baraka. Oh, kwenye kazi ulio nayo akufanye baraka, akufanye baraka. Rasa ya pakopusaka. Tumia kila nilicho nacho, tumia akili zangu, tumia akili zangu na ufahamu wangu, nifanyike baraka. Mwambie, mwambie, mwambie atumie ulicho nacho, atumie kila ulicho nacho, atumie kila ulicho nacho.
Atumie kila ulicho nacho, risa ya pakota, akufanye baraka kwako mwenyewe na kwa watu wengine waliokuzunguka. Tufanye baraka e Bwana, tufanye baraka kwa kiwango cha kwako. Oh, tufike pale ulipokusudia, tufanyike baraka e Mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeko hapa afanyike baraka, mpaka watu washangae, mpaka watu washangae ya kwamba imekuwaje kuwaje, kumbe amefanyika baraka, ya kwamba imekuwaje kuwaje, sio kawaida yake, ila amefanyika baraka. Rapo rako rekeketa ya masaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba ombi la pili, omba ombi la pili, omba ombi la pili. Mwambie Mungu azuie mabaya, mwambie azuie mabaya mwaka huu, mwambie azuie mabaya mwaka huu, mwambie azuie mabaya mwaka huu kwako na kwa watoto wako. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, sawa sana Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata. Omba, omba, omba Mungu azuie mabaya, omba Mungu azuie mabaya, azuie magonjwa, azuie magonjwa kwako, azuie uharibifu kwako, azuie hasara kwako, azuie huzuni kwako, azuie mateso, azuie madeni yaliyotumwa kuja kwako. Omba Mungu azuie, mwambie Mungu azuie. Mwambie azuie, azuie mabaya, akutenge na mabaya. Oh, azuie ajali za kila namna, azuie mauti za kila namna, azuie uharibifu wa kila namna, azuie. Mwambie azuie, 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 azuie. Ndio resa ya pakutu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zuia mabaya mbali na mimi, zuia mabaya kwangu mwaka huu, zuia mabaya kwangu mwaka huu, zuia mabaya. Tamka, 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 omba, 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 omba Mungu azuie mabaya mpaka kwa watoto wako, mpaka kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Mungu azuie mabaya, Mungu azuie hasara, Mungu azuie mateso, Mungu azuie majonzi, Mungu azuie kilio, Mungu azuie misiba, azuie misiba, azuie misiba. Risaya pako Erebasaka, omba, omba mtu wa Mungu, omba, omba Mungu azuie. Mwambie Mungu azuie mabaya, azuie mateso, azuie kilio, azuie huzuni, azuie machozi ya uharibifu kwako. Mande raso rapa koposaka. Baba zuia, Baba zuia, Baba zuia, zuia mabaya mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mabaya asinipate, mabaya asinipate, maana ni neno lake amesema mabaya hayatakupata. Mwambie azuie kabisa yasikupate. Oh, kila silaha itakayoinuka juu yako isifanikiwe mwaka huu, isifanikiwe kwako, isifanikiwe kwa watoto wako, isifanikiwe kwenye kazi yako, isifanikiwe kwenye biashara, isifanikiwe kwenye ndoa. Omba, omba, omba Mungu azuie. Mwambie azuie mabaya, asiruhusu mabaya, asizuie, azuie mabaya yasikupate, yasikupate, yasikupate mwaka huu. Mabaya yasiwe nafasi yake, mabaya yasiwe fungu lako, kwako mwenyewe na kwa watoto wako. Raso rapakora basaka, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, tunamalizia, tunamalizia. Omba, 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 ombea na watoto wako, zuia mabaya juu yao, zuia uharibifu juu yao.